Hii uweze kuzungumza mawili matatu, lakini na kabla ya kumkaribisha Dr. Azaveli, nataka kuongezea tu kwamba kuna barua ambayo nimeiona kutoka katika hao watu wanaitwa KADCO. Hii barua kutoka KADCO inaonekana ina mapungufu, inaonekana na mapungufu katika ndio kiini hasa cha watu kuendelea kulalamika hapa, kwa sababu naomba niisome kwa sababu sio barua ndefu, niisome tu haraka haraka. Imeandikwa kutoka KADCO Kilimanjaro International Airport tarehe 26 Disemba. Inasema kama ifuatavyo: taarifa kwa umma kama kichwa cha habari. Inasema management ya KADCO inapenda kutaarifu umma kuwa ndege aina ya Antonov 1244 ya mizigo ilitua KIA tarehe 22 mwezi wa 12 2022. Ndege hiyo Antonov ndio hiyo tumeweka hapo juu, mkiangalia linki tuliyoweka juu hapo, ni ndege kubwa la Kirusi lenye injini nne. Barua inasema ndege hiyo ilitua saa 4 asubuhi na kuondoka saa 8 mchana. Ndege hii ilishusha mizigo ya wateja wetu na ilizingatia taratibu zote za kukorodha, yani kwa maana kwamba customs, na baadaye ndege hiyo iliondoka zake kwenda nchi nyingine za Afrika. Paragrafu ya pili inasema ndege hiyo ilishawahi kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, na tarehe 22 mwezi wa 12 ilitua tena kwa lengo la kushusha mizigo ya wateja wetu. Sasa hapa kuna kautata kidogo, kwa sababu tarehe iliyozungumzwa mwanzo ni hiyo tarehe 22, na hapa tena narudia tarehe 22, na anasema iliwahi kutua kidogo, kama amewachanganya. Anasema ndege hii ya Antonov ni kwa ajili ya kusafirisha mizigo na inatua kupakia mizigo katika nchi yoyote ambako kuna uhitaji wa usafirishaji wa mizigo. Hapa anasema inatua na kupakia. Wakati mwanzoni amesema ilishusha, kusema kwamba inatua kushusha na kupakia, amesema inatua na kupakia. Paragrafu ya mwisho inasema taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ujio wa ndege hiyo na kufanya ujangili zipuuzwe, kwani hazina ukweli wowote. Imetolewa na mkurugenzi mtendaji Mwakitobe ambaye amesaini hapa bila kuweka jina au initial zake, amesaini tu. Sasa hapa pia wanakanusha kwamba habari ya ujangili, wakati watu hawajasema kwamba ndege imekuja kufanya ujangili, na ndege inafanyaje ujangili? Watu walichouliza wanahoji imeleta nini kilicho kikubwa cha kuhitaji ndege kubwa hivyo, ama imekuja kuchukua nini? Kwa reference ya kukumbuka kwamba ndege kubwa kama hizi zimewahi kuja zikachukua wanyama wetu kama twiga na nini, na kama imeleta mizigo, ni mizigo gani hiyo mikubwa kiasi hicho mpaka imetakiwa kuletwa na ndege ya kubeba vitu vizito hivi? Kuna project gani inayoendelea mikoa ya kaskazini, Manyara, Arusha na Kilimanjaro, ambao mpaka labda vifaa vyake vimehitaji kuletwa na ndege hiyo? Na ndio maana watu wanarudi rudi kule kule tena Ngorongoro, Loliondo, kwamba kama kuna project zinaendelea kule zinazohitaji mpaka hizo vitu vikubwa vikubwa vinaletwa kwa madege makubwa, basi kulikuwa na uongo katika kuwaambia wananchi kwamba Wamasai wanaondolewa ili kutunza hifadhi, kutunza uoto wa asili ecology, na kuhifadhi ile hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo watu wanaona kana kwamba kama kutakuwa kuna project kubwa inamaanisha watu walikuwa wanadanganywa eh? Na wasiwasi mwingine unakuja zaidi ni kutokana kwamba hii ndege taarifa zake ukizifuatilia kwenye mtandao zinaonyesha imetoka Abu Dhabi moja kwa moja mpaka KIA. Sasa ukitizama miezi michache iliyopita, rais na ujumbe wake walikwenda Abu Dhabi katika moja ya nchi za falme za Kiarabu kule na kusaini mikataba ipatayo 17 ambayo ni kama ya kificho ficho, haikusemwa waziwazi mkataba namba 1 ni wa nini, namba 2, namba 5 mpaka namba 17. Kwa hiyo watu wana wasiwasi, na wasiwasi ni akili, wasiwasi ni ujanja, na ndio maana watu wanahoji. Basi nilitaka tu nikumbushie hiyo ili kwa ufahamu wa watu ambao walikuwa hawafahamu nini tunachokizungumzia waweze kukifahamu.
Basi kama Dr. Azaveli unaweza kuwa kwenye position ya kuzungumza chochote, nikupe mic nikukaribishe katika uwanja wa kwako.
Asante sana Alfa. Asante sana. Sijui kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri kabisa, unasikika vizuri. Nashukuru pia na Dr. Diallo amepanda hapa juu na Panyari wote wako hapa juu na nashukuru sana. Karibu Dr. Azaveli.
Asante, asante Alfa na wenzako. Mimi nawashukuru Sauti ya Watanzania kwamba amchukui jambo lolote kuwa dogo. Narudia tena, amchukui jambo lolote kuwa dogo. Na nashukuru ndugu yangu Dr. Diallo, rafiki yangu yuko hapa, nafikiri ana uwezo wa kutusaidia vile vile kuwahimiza himiza watu katika tasnia ya habari Tanzania kuendelea na juhudi pale ambazo zilikuwa za kasi kubwa zaidi huko nyuma, lakini hapa wa kipindi cha mheshimiwa yule ambaye alisifiwa na huyo aliyepita, lakini ambaye nafikiri jenerali alikuwa sahihi kwamba ile ilikuwa ni janga la kitaifa ambalo limejificha kwenye sura ya mambo mengi ambayo yanaonekana ni mazuri, lakini ilikuwa ni kama mvua ambayo inanyesha kusudi muone mnakovuja, muone nyumba yenu inavyovuja, kwa sababu yule Magufuli mambo aliyoyafanya ambayo yani yalikuwa yanakinzana hata na katiba iliyopo, yalitusaidia kuelewa mapungufu ndani ya hiyo katiba yenyewe, ambayo yalimruhusu mtu kama yeye kuanza kupenyeza mpaka akashika dola. Na wakati watu waliomzunguka walikuwa wanafanya mchezo wakifikiri kwamba eti watamdhibiti, watamtumia kama jibu wa fulani ili ya kukamata watu fulani wa upinzani, lakini wakagundua kwamba wao wenyewe wakakamatwa na wenyewe wakang'atwa. Sasa hii hoja ya hilo ndege lililoshuka KIA na kuondoka inakuonyesha
Bring the heat, Clamsy.
I just wanna pull up on you and my G. Can you bend over for me? I just trust you all right down right to your feet. I just come as what you see. I'm just trying to give you something that you need. Oh, can you do something for me?
Kuonyesha kwamba kumbe usichukulie jambo lolote kuwa dogo. Na hii ndio nawashukuru sana nyie jamaa wa Sauti ya Watanzania, msichukue jambo lolote kuwa dogo na ibueni kila siku maswala kama haya, kwa sababu katika kuliibua hili ndio namuona huyu msemaji wa kituo cha hiyo uwanja wa ndege wa KIA kutoa hiyo maelezo, lakini ingekuweko waandishi wa habari wabunifu, wala isingehitaji hata kwamba ianzie hapa kwenye Clubhouse na kwenye social media. Ingekuwa imewekwa, kwa sababu watu wangekwenda wakapiga picha kilichoshushwa, watu wangepiga picha kilichopandishwa, tungeelezwa hata hiyo kampuni inamilikiwa na nani, ni Warusi, ni Fly Dubai, ni akina nani. I mean, tungeeleza mambo mengi. Hata hizi speculation wakati mwingine zinawatisha watawala kwa sababu mmeua investigative journalism, mmeua uwezo wa vyombo vya habari kuibua maswali kwa hoja, kwa evidence, kwa ushahidi. Matokeo yake watu wata speculate kama watu hawana data, kwa sababu hata na hiyo statement aliyotoa huyo mtu wa KIA hajaeleza, eleza basi ulikuwa ni mzigo gani, tuonyeshe picha basi ya mzigo wenyewe, eleza mzigo uliobebwa, uliopandishwa, uliondoka, hiyo ndege imeajiriwa na nani, hao wateja nao wazungumza ni wateja gani, wataje majina yao. Kwa hiyo unanielewa, yani ingekuweko investigative journalism ya enzi wakina Jenerali Ulimwengu wakiwa kwenye gazeti la The Daily News za enzi zile, wakina Philip Ochieng, tusingekuwa hivi yani yani na of course ndio maana katiba mpya inahitajiwa, kwa sababu vile vile ni kwamba ukipunguza mamlaka ya rais, vitu vingi inaweza kufichwa juu ya mgongo wa rais. Yani rais akishaonyeshwa pale, Maswali yanaachwa, watu hawaulizi tena maswali. I mean, lakini ingekuwa mtu anaubeba mzigo mwenyewe huyu anayehusika moja kwa moja, kama ni waziri, kama ni shirika lililohusika, lakini watu wanatafuta kubeba uovu nyuma ya nembo ya rais. Yani urais unatumika kama kichaka cha kufanya mambo mengi ambayo inawezekana hata na huyo rais mwenyewe maskini anaweza akawa na taarifa. Kwa hiyo mimi nilitaka kusema hiyo kuwashukuru, lakini nilitaka kuweka angalizo. Huyo msemaji aliyepita, mimi nawaheshimu sana wachungaji, viongozi wa kiroho kama Bishop Mwamakula, kama Askofu Bagonza, kama Askofu huyu ambaye anazungumza huyu Mpemba, Sheponda, Sheikh Rajabu Katimba, wako viongozi wa kiroho, na napenda kutumia neno viongozi wa kiroho ambao wamejipambanua kwamba ni watetezi wa masuala ya maana yanayotuunganisha wote bila kujali dini, pamoja na sisi wengine ambaye hatuna dini, yanayotuunganisha sisi wote pamoja na Abiudi ambaye kama mimi hawako kwenye madhehebu yoyote ya aina hiyo, lakini wako viongozi wa kiroho ambao wako pamoja nasi kwenye masuala ambayo sio ya kiroho. Tunajua swala la kuomba, hata na huyo Mheshimiwa Magufuli alilitumia sana, alilitumia kwa malengo yake, na mimi ningeweka angalizo, sauti ya Watanzania tuzipeleke huko, tuwakaribishe viongozi wa kiroho wanaokuja kuzungumza masuala yetu yanayotuunganisha wote, lakini tusiweke hili jukwaa tena kama alivyofanya Magufuli kujificha, kutengeneza kichaka cha watu wengine kuja kutumia dini kama kichaka cha kufanya mambo hayo hayo ambayo tunasema maovu, lakini ambayo anaweza akatumia ngao ya imani kama kichaka. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nautoa kwa unyenyekevu kwamba tuendelee hivi hivi tulivyokuwa tunafanya. Tunamuita mimi namheshimu sana Askofu Mpemba pale anapozungumza, na heshimu sana viongozi wangu wa kiroho kama Sheikh Ponda, Sheikh Katimba, Askofu Bagonza, wako akina Askofu Niwemugizi ambao wamejipambanua kupigania haki katika katiba mpya kwa kuhatarisha maisha yao wakati mwingine. Mimi nafikiri tuendelee kuzungumza mambo yasiyo ya kidini, tukiwakaribisha watu wa dini ambao wako pamoja nasi katika mambo hayo. Tusije tukajichomeka kwenye vitu ambavyo vya dini ambayo tunaweza kukusanya hata watu wa aina ya Magufuli ambao na wenyewe wakati mwingine wanataka kujinadi kama watu wa kusali kwanza, lakini hakuna kitu yani, anatumia hiyo kama kichaka kusudi afanye mambo yao ambayo hayana uhusiano wowote na jambo lolote zaidi ya uovu ambayo ni kukosekana kwa haki. Nawashukuru sana narudia tena kwa unyenyekevu naomba tafadhali tusiende huko. Saa zote tutafuta secular issues kama hili ya lidege lililofika. Endeni tuwakaribishe watu wa dini, wanaweza katuombea wakati wanatueleza mambo ambayo yanatuunganisha wote, lakini tusiweke jukwaa la dini kwa dini. Asante sana.
Asante, asante sana Azaveli. Nakushukuru kwa mchango wako, kwa ushauri wako.